Vile tunaongea hivi, Vile tunaongea hivi.
Tulia na wewe.
Ni nini bana? Ni nini?
Vile tu huyu jamaa.
Huyu jamaa kwanza mabroni.
Wewe achana na huyu bibi yako ndio mbaya.
Unaona? Unaona? Hi guys, how are you? And welcome to the Sengeh's Finest Show. Tuko hapa manze, hatuna furaha. Hatuna furaha manze. Si unakumbuka ile nini tulipiga ya Eliza? Hiyo nini ilileta tafashi mingi manze. Alafu manze kuna venye tumetry to our level best kutafuta huyu jamaa anaitwa Samidoh, but all in all ikakuwa in vain. But jana kuna venye manze nilimpigia ikaingia, then tukadecide leo tunafaa tuonane tuongelelee hiyo maneno. Unajua sasa Eliza amekuwa kwa sizi yangu for the last 3 days, alafu manze amekuwa attended to, amekuwa kwa sawa, so kila kitu iko fiti, si unaelewa? So mafans, kitu yenye nadai kwenu manze ni advices juu kitu kama hii ni kitu mzito. Hii magidhaa magidhaa ndo Samidoh alikuwa amenishow to meet at least niweze ongea na yeye. So mi hapa hivi nitampigia ndo niweze kujua ako wapi. Ndo Samidoh ndo huyo, sasa nimuulize ako wapi, ndo tuone venye kitu itasonga. Juu sisi kitu yenye tunataka manze ni warudi back to their normal na kusikuwa na tafash. Juu Eliza ako kwa sizi yangu ametunzwa mzuri, but si unajua familia ndo kila kitu. Hello, mbona achukui? Hizo ni gani bana? Sasa tumjaribu tena. Samidoh unafaa uchukue simu. Tena nimpigie tena, alafu niweke loudspeaker juu mimi sipendangi vitu zinakaa hivi.
Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and
Sasa nimpigie niangalie ako wapi. Juu aliniambia nitampata hizi maeria. Hello?
Hello.
Yes Samidoh.
Yes, mambo vipi?
Poa poa. Uko side gani? Sasa ndo nimefika hizi maeneo.
Maeneo
Place ulikuwa umeniambia tupatane. Okay, uko wapi?
Sasa unaona hapo opposite Hanisaka hapo Garden.
Okay.
Ingia opposite barabara. Unaona hiyo gate ya black?
Niko kwa barabara huku mwisho kabisa.
Yes.
Place ulikuwa umesema tunaweza meet hapo.
Sasa on your right, utaniona tu niko karibu na kwa gari yangu hapa hivi.
Oh, uko karibu na gari yako.
Utapata tu gari, utaona gari ingine ya nini silver hapo iko.
Oh, silver.
Just on your right.
On your right.
On your right.
Oh, okay, nimekuona ndio umevaa jacket ya black.
Yes.
Okay, sawa sawa. Acha na kama fans manze. Samidoh ndo huyo. Alafu amenikubalia manze niweze kuongea na yeye. So what tuna expect manze ni acooperate manze, asikuwe mtu wa vurugu. Then tutaona venye kitu itasonga. Huyo jamaa wa miraba minne ba. Acha nimgotee niangalie venye kitu itasonga. Yeah. Oh, niaje mzito?
Oh, poa poa, mambo?
Uko fiti?
Niko fiti.
Okay.
Vipi?
Poa poa.
Oh, wewe ndio umenipigia?
Mimi ndo nimekupigia na mimi ndo nimekuwa nakupigia but hupatikani manze.
Aha. Oh, hii namba nimeiona kwa muda mrefu sana but I'm always busy. I'm always busy, I'm always busy.
You're always busy.
Saa sijali but ni poa tumekutana.
Okay. Okay.
Ulikuwa na story gani hiyo?
Okay, mimi last ilikuwa the last three days nilikuwa nimekaa chini nikaona simu inanipigia. Mrembo akaongea, venye nilichukua mrembo akaongea.
Mrembo ni mgani huyo tu tafadhali?
Alikuwa anaitwa Eliza.
Eliza.
So venye tulibonga bonga akaniambia kuna venye we ni bwanake, then kuna venye nilimfanyia cucumber prank. Mimi sikuwa najua kama ni Mrembo wako hivi.
Hebu ngoja kidogo. Hebu tusonge karibu kidogo.
Eh, okay.
Pole. Najaribu kukuelewa.
Eh,
Sawa nichakushia story nyingine.
eh.
Ulikuwa unasema aje?
Si ndio nakwambia nini, huyu mrembo anaitwa Eliza. So ndo alikuwa ananipigia pigia na nishow ati nilimfanyia pranks sijui nini, alafu ananiambia mko in good terms.
Kwa hivyo wewe ndio the same same clip yenye niliona kwa mtandao, cause unajua saa hizi, ngoja kwanza, hata ni vizuri tumepatana na wewe juu unajua mali saa hizi vile tunaongea, wewe Eliza, unajua mali yako
Sasa bado tuko online bado.
online na nani?
Mimi jina yangu naitwa Senge venye uliona kwa nini kwa clip. So nilikuwa nadai tu venye kuna shida ilipatikana online. So nataka tuisolve online bado.
Kwa hivyo already umeshajua shida, si ndio?
Ah
Umeshajua shida already.
ah, si shida, angalia, angalia.
Si umejua shida. Saa hizi unajua mali Eliza yuko. Saa hizi unajua mali Eliza yuko.
Ndo nilikuwa please please
Saa hizi unajua mali Eliza yuko.
ndo nilikuwa nakuja please please mkubwa. Ndo nilikuwa nakuja at least juu aliniambia hamko in good terms.
In good terms how?
Eh?
Saa hizi unajua mali yako.
Sasa hii
Vile tunaongea saa hizi hivi, Eliza yuko.
tunaweza ongea, hayuko.
Hayuko juu nimemwacha juu ya hiyo story.
Please cheki.
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie vile tunaongea hivi, vile tunaongea hivi, vile tunaongea hivi, ha?
Tulia na wewe.
Ni nini bana? Ni nini?
Vile tu huyu mjamaa, ngoja kwanza, ngoja kwanza, huyu mjamaa, ngoja kwanza, ngoja kwanza, huyu mjamaa ameniharibia ndoa bana.
Si msikizane kwanza, mabro ni kusikizana. Msishikane bana. Sawa? Msishikane. Ngoja. Na si msikizane.
Ameniharibia ndoa.
Mabro ni kusikizana bana.
Angalia, angalia.
Nini?
Kusikizana nini?
Hebu ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Unajua Fadhe, wewe hujui hiyo story.
Tulia kwanza.
Wewe hujui hiyo story.
Lakini haina haja muumizane bana.
Hujui hiyo story.
Simama hapo.
Hujui hiyo story.
Ngoja bana.
Angalia,
Hujui hiyo
Ngoja,
angalia.
story. Huyu mjamaa ameniharibia nini bwana?
ngoja. Ngoja bana.
Huyu mjamaa ameniharibia nini bwana?
Angalia. Tulia, tulia na
Ameniharibia ndoa.
angalia, mwambie tulie tuongee.
Sikizane hapo bana.
Ni nini?
Si kwanza muongee.
Si tulie tuongee kwanza.
Tuongee nini? Tulia kwanza. Tuongee nini?
Tulie tuongee. Cheki.
Wanaume ni kusikizana, sawa?
Umeniharibia ndoa, Fadhe, umeniharibia ndoa.
Eh?
Wanaume ni
Eh?
Tulia, tulia, tulia.
kusikizana.
Unajua mali Eliza yuko?
Sijui.
Haujui.
Na si tulie kwanza nikwambie.
Alafu unakuja kuniambia nini?
Tulie
Sasa ni nani mzazi?
Eh?
kwanza nikwambie.
Ona.
Huyu mjamaa ameniharibia ndoa bana.
Lakini si
Cheki.
Eh?
mnasikizana, si lazima mpigane bana.
Si lazima tupigane.
Okay, niambie ni nini?
Cheki.
Mwachilie tuongee hapo.
Unajua shida ni
Wekeni hiyo kitu twende.
nini?
Ah, sio wewe naambia.
Eh?
Shida nini?
Kuja hapo tuongelee hapo.
Tuelezea hao ni wanaume na wewe nakusaidia na bado unaongelelea hapa.
Eh? Huyu mjamaa ameniharibia ndoa bana.
Ah, ongelelea hapa mahali tuko.
Cheki, cheki kwanza tusikizane. Hii ni mambo ya watu wawili.
Ongelelea hapa tuko. Si huyu amekuja kusikiza, huyu ni mwingine amesikia. Ongelelea hapa mahali tuko.
Sasa shida ilikuwa mimi ni YouTuber, sawa?
Eh. Eh.
Mimi nafanyanga couple goals, nafanyanga challenges, nafanyanga pranks. Unaelewa? So nilipatana, mimi nafanya cucumber pranks. Nilipatana na wife ya huyu. Mimi sikuwa najua kama ni wife yake. Si unaelewa? So wenye mimi nilifanya cucumber prank, huyu jamaa aliona hiyo nini kwa online. Unaona? Mimi sikuwa najua kama ni bibi yake. Mimi nilipatana venye unaweza patana na mrembo, umpige cucumber prank, si ndio? Si unaelewa?
Fadhe, ongea, mimi sikuelewi.
So venye nilifanyia huyu jamaa venye aliona.
Ulitoa mapicha juu nini ya bibi yake? Ama ulitoa ngoma?
Huyu mjamaa ameninia akaweka bibi yangu kwa mtandao.
Wewe huyu jamaa anapenda bibi yako juu wewe unamlea.
Eh.
Mwachie uone kama atakaa na yeye.
Lakini sasa bro, kama ilikuwa
Cheki,
Sasa unajua
kuprank, si kuprank sasa
Ni prank.
kuprank juu ya nini?
Mimi nilikuwa nimefanya prank, mimi ni YouTuber.
Wewe ni YouTuber.
Eh.
Huyu YouTuber bana.
Nini inaonyesha yeye ni YouTuber?
Akona
Si ndio hiyo?
Mimi niko na nini?
Hiyo ndio.
Nini kibali inaonyesha yeye ni YouTuber?
Hebu
Okay.
Unakuja kutuprank nini?
nionyeshe kwanza.
sasa
Kwanza saa hizi hata vile tunaongea saa hizi.
Wewe ni YouTuber.
Ah.
Nini inaonyesha wewe ni YouTuber?
Saa hizi vile
Tulieni kwanza.
tunaongea saa hizi, wife yangu nimesha nini?
Eh.
lakini usimshike hivyo.
Hayuko.
Si kwanza muongee, tuongee.
Angalia, angalia please. Situongee bwana.
Huyu ni YouTuber, kwani wewe ndio kibali yake?
Tuongee. Ah, unaona venye umenifanyia shati mbele ya watu.
Bana, but haina haja ya shinda mpigana, si wanasikizana tu.
Fadhe, mimi nitakunini cause mali bibi yangu saa hizi hata hatuko in good relation na bibi yangu.
Ama hadi nyinyi
Unajua, najua manze.
Unanisikiza?
mnaweza kuwa mnaturekodi,
Unaona?
Unanisikiza?
tunaweza wapiga.
Ha?
Eh? Unaona?
Eh.
So kitu yenye iko tuongee tusikizane please. Mimi nilikuwa nimekuja hapa ndo mrudi back into your normal.
Wewe achana na huyu bibi yako ndio mbaya.
Unaona? Unaona?
Yeah.
Wewe deal na bibi yako kwanza.
Normal deal mimi
Deal na bibi yako, huyu jamaa wako sawa?
Sasa ni deal na bibi yangu juu unamweka kwa mtandao sasa deal.
Sasa unamuanda juu ya nini?
Sasa kuniharibia nini ndoa yangu, alafu sasa ananitafutia nini?
Angejuaje umemuoa?
Bibi yako ndio makosa, wewe enda shughuli zako akukuse. Wewe enda.
Ananitafutia nini? Fadhe.
Ngori ni angejua kwanza
Bibi yako ndio makosa. Wewe enda.
Cheki, unajua, angalia.
Pita hapa uende. Wewe enda.
Sasa
kitu unaweza pata na
Tuende.
Unaona hii kitu?
hakuna mahali anaenda.
Hapana bibi yako ndio makosa.
Mimi nataka siongoje aniambie details, ndio huyo anataka kuniambia chenye
Ukimpigia hapa na wewe utapata hata wewe papa.
lazima niambie. Kwani utapata,
Cheki,
Bibi yako ndio
kwani
wewe iko hivi.
makosa.
huyo bibi yako
angejuaje ni bibi yako kwanza?
Mi nilipatana na mwanamke mi
Angejuaje?
yeye amenitafuta kwa nini?
so venye ili happen
Twende kwa yule mzae.
tulikuwa tumekuja hapa tusolve hii kitu juu bibi yake kuna venye
Huyu jamaa toa hapa aende. Aenda zake, hana shida. Kama bibi nimeoa malaya nifukuse, aende waniondokee.
cheki, tulia tulia kwanza.
Sasa.
Hebu weka hapo twende.
Kuna venye bibi yake alikuja kwangu tena
Wewe boss, wewe ni
Eh. Wewe enda waingo weka wewe.
akaniambia wako good terms na huyu bwana yake, unaona?
Eh.
So akaniambia ni aje tufanye tukuje together. So akanipea namba ya huyu, ndo nikapigia huyu.
Eh.
So mi chenye nataka juu mi ni YouTuber, nataka wa come back to their nini waishi ile maisha walikuwa wanaishi juu hiyo ilikuwa prank, unaona? Sasa na yeye huyu anakuja kunivuta vuta mashati.
Sasa umeshajua vizuri, we umemweka kwa mtandao, umemninia, alafu unakuja bado unanitafuta, unanitafutia nini? Unajua wakati niliingia kwa nini?
Si to solve manze. Unajua kama kuna kitu inakuwa mbaya ni unapata familia ina break. Hiyo ni
Kwa hivyo bado mnaongea na yeye.
okay, no.
Kwanza nani alikupatia namba yangu?
Yeye ndo alinipatia. Si amekuwa ananitafuta ndo at least.
Kwa hivyo mko in good relation, mnakatia, mna nini, ulimkatia?
Ah, si kukatia ama nini.
Eh.
Si kukatia ama nini. Hii kitu kuna venye alinitafuta. Si unaona kwa nini yangu kwa YouTube. Wanga nimeweka nini yangu hapo hivyo. Unaelewa? So alienda back akaangalia, akachukua namba yangu hapo akanipigia, unaona? So akaniambia nilimkosea sana na mimi sikuwa najua kama ni bibi ya mtu. Akaniambia ulimkosea sana, nikamuuliza juu ya nini? Akaniambia nilimkosea juu nilimfanyia prank then wewe ukaona. Unaona? Kitu kama
Hapo hakuna kosa bro. Hapo hakuna kosa.
Hata mimi nikisikiza hapo hakuna
Fadhi,
Hakuna kitu hapo.
kosa.
fanya hivi. Ha? Hiyo namba yangu udelete na usiwahi nipigia tena.
Delete saa hii.
Delete saa hizi.
Delete saa hii.
Futa tu sahii ina shida.
Sasa kwa nini?
Luta delete namba ya huyu.
Delete hiyo namba yangu saa hizi.
Kwani na wewe unasikianga aje?
Juu unanitafutia, unajua vizuri umeshaniharibia nini, alafu bado
Anataka ufute, futa tu ina shida.
Delete namba yake.
Futa tu.
delete hiyo namba saa hizi.
Futa hii kitu iishe.
Delete hiyo namba yangu saa hizi na usiwahi nipigia simu.
Lakini acha nikwambie na ni SAMIDOH.
Unapigia huyu delete namba wewe, wacha mambo mingi na wewe.
Delete hiyo namba saa hizi.
Si ni hivyo? Sasa
Na usiwahi nipigie.
Usipigie huyu ako na uchungu
sasa
Usimpigie.
na bibi yake.
Juu mimi niko na uchungu na bibi yangu.
ndio mimi nakubali, unaona? Nakubali ako na uchungu. But
Kuharibia mtu boma si mzuri. Lakini makosa wewe huko unajua
But pia yako hakuwa anajua.
mimi sikuwa najua.
makosa ni ya bibi, lakini huyu hasira anapata ni kumpigia simu. Umemharibia na unampigia simu.
Sasa anajua vizuri amesha nini, So wewe
Sasa wewe futa, usiwe mpigia.
Eh.
usiwahi nipigia.
Ishe tu.
Eh.
Lakini tunaweza ongea please.
Sawa.
Mimi sipendangi
Tuongee mi saa hizi, cause saa hizi hata tukiongea na unajua mali Eliza yuko.
si aliniambia ulimfukuza, si ndio?
Yes.
Ulimfukuza na mtoto. Mimi kama I'm very caring. Mimi ni Eliza kwa sizi yangu sahi.
Sawa basi, si uende muoe basi.
Siwezi muoa.
Hao watu bro, nikikwambia hao watu waachane wawili, hapo hakuna nini. Ama namna gani?
Sawa basi,
Ni hivyo hivyo.
Hapo hao waachie wawili.
ende muoe. Mimi nimekuachia. Sawa. Uende muoe na usiwahi nipigia.
Lakini
Hiyo ni kama kwa sister yako na alikuwa ameoleka na huyu.
Si sasa unaona?
Hiyo ni noma.
Itakuwa aje anarudi kwa huyu, hawezi muamini.
unajua huyu cheki, angalia brother, cheki. Unaona huyu?
Bana, hata mimi hapo nasema ni mbaya.
Cheki, unaona huyu?
Huwezi kuwa bibi ni ya huyu.
Hiyo pia nayo inakaa noma.
Ni noma but cheki brother, tusaidie hapa.
Hiyo hata wewe huwezi furahia.
Unaona huyu?
Hakuna venye huyu atakubali arudi kwake na anajua wewe unalalanga na yeye. Aje.
Ni kwa zizi yangu, si ati hata tunaweza tumpigie.
Kwa sister yako ameenda kwa niaba yako.
Sasa unaona, kwa hivyo hawa wako in good relationship.
Ama na wewe unaelewa hiyo Kiswahili aje?
Ni kweli.
Hawa wanakatiana,
Sasa
Ameenda kwa niaba
eh?
iko kwa sister yake sasa.
ya nani?
Alafu anakuja kuninilia aje?
Anienda kwa niaba yako.
Lakini please ni kusikizana.
But kitu ya maana muombane tu msamaha.
Kusikizana tu ndio kitu.
Wewe huyu jamaa amesema hataki mambo mengi, usimpigie simu.
Si umedelete namba yangu. Sasa we enda tu. We enda, wacha ishe tu hivyo, we enda tu kivyako.
Asiishe tu hivyo basi.
Eh.
Mimi pia niendelee na maisha yangu, nione kama nitachukua mtoto ama abaki na wewe, sawa? We enda tu kivyako hivyo. Ni hivyo.
Wa.
Haina ngori, haina ngori bro.
Mimi siwezi.
Kwanza umeona venye kumeenda huyu jamaa manze adai ma story.
Manze amenirarulia mashati mbaya sana hapo hivi. But all in all, tuta keep in touch manze. Kitu yenye tunadai manze ni support. Support yenu manze ndio tunadai sana manze. So hata nasikia kulia bana. Cause hao wasee ni wasee tunataka tuwarudishe tu wakuwe kimoja manze. Then all in all bwanake manze ako hivyo venye kuko manze. But Mungu atatusaidia. Haina shida. So keep tuned manze.